Nadhani mnajua kwamba wapo kwenye kata askari wale wenye nyota moja wale wamewekwa kule na mkuu wetu wa jeshi la polisi Tanzania Afande Camillus Wambura amewaweka kule ili washirikiane na wananchi kwa kitu chochote. Kwa hiyo wao wapo kule wanajua kila kitu. Pamoja na kuwa kule kuna intelijensia zetu zipo za jeshi la polisi zipo ambao waonekani. Wewe unaweza kujua huyu ni mtu wa saluni, mtu huyu wa nani, kwa hiyo yupo kule anajishughulisha. Kwa hiyo hao wote wanatupa sisi taarifa zetu na tutajua hapa kuna ukorofi, hapa kuna kitu gani, na tunashughulikia mara moja na tunamuita mara moja anayefanya huo ukorofi, tunamuoji na kumchunguza. Ndio maana mnaona kelele sana vyama vingine wanasema kwamba jeshi la polisi mkoa wa Katavi tunawafatafata sana, wanasema kwamba wao hatuwapendi. Na wahakikishia vyama vyote tunawapenda, hakuna chama ambacho hatuwapendi, na kazi yetu kubwa sisi kumlinda mwananchi na kulinda vyama vyote vya siasa na kulinda kuhakikisha hizi sheria zote tunazisimamia jeshi la polisi ili zisivunjwe na mtu yoyote. Tukiona tu kwamba kuna mtu anataka kuvunja sheria ambazo zilizotungwa na sheria zilizowekwa jeshi la polisi, hatusiti, lazima tumuite, tumuoji na tuchunguze. Kwa hiyo taarifa za kusema kwamba sisi tunawafatafata, hapana. Sisi tunataka kusiwe na uvunjifu wa amani katika mkoa wetu wa Katavi. Ndio maana tukiona kitu chochote, dosari yoyote, lazima tumuite. Hasa nikuulize Mr. Miriam, hivi unaona kabisa pale kuna uvunjifu wa mali, kwa hiyo tumwache tu mtu kwa kuogopa kwamba chama fulani Yaani tuache tu.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo hivi kweli ni itakuwa shamba la bibi? Hii haiwezekaniki kabisa.
Naam.
Lazima tuwaite, lazima tuwaoji hili sheria ifuate.
Naam.
Kwa hiyo tuseme jeshi la polisi mnatekeleza majukumu yenu kama inavyotakiwa.
Ndio, ndio.
Unajua kwa nini sentensi ya ukatili imeingia hapo kwenye masuala ya uchaguzi? Tumekuwa tukisikia lawama za baadhi ya watu kufungiwa ndani, kukataliwa, hasa kina mama na waume zao kwenda kuchagua, kushiriki kwenye uchaguzi. Wengine wanafungiwa ndani kwa kuwa unasema uko chama fulani, mwanaume anaondoka anamfungia ndani, hakuna kwenda. Mwingine kwa kuwa na wewe uko hivi, nimekwambia usiende hivyo. Mimi kwangu, kwa upande wangu naiona ni kama ukatili, kwa sababu hatendewi haki. Ana haki ya kupiga kura kumchagua yule ambaye anaona ni sahihi kumchagua, anaweza akafanya kazi kwenye ile eneo. Pengine viashiria kama hivi, mshawahi kupata dalili watu wanakuja kutoa taarifa, na kama kuna mtu yuko hivyo sasa hivi mnamwambia nini jeshi la polisi?
Nakushukuru sana. Hii nakusikia wewe. Sijawahi kusikia ukatili wa namna hiyo. Na nipende niwaambie wananchi, huo ni ukatili wa hali ya juu. Iko ni kitendo cha ukatili ambacho hatuwezi kufumbia macho. Huwezi kumshurutisha mwenzako. Ukatili mwingine sio kwamba ukatili wa kuonekana. Mwingine ukatili mtu anafanyiwa wa ndani kwa ndani. Ni ukatili, sio kwamba ambao unaoonekana. Kwa hiyo mtu kumfungia kitendo usiondoke, huu ni ukatili, ni unyama wa aina ya juu. Inabidi huyo mwanamke aliyofanyiwa hivyo apaze sauti yake, hata atoe taarifa kwa kujificha.
Ndio.
Sio lazima atoe taarifa kwa kuonekana. Anaweza kumwambia mtu yoyote, au anaweza akampigia simu mtu yoyote yule kwamba mimi nimefanyiwa hivyo, na yule mtu kwetu sisi jeshi la polisi tutamuita, tutamwambia, tutamuelimisha kwa tutampa maana ya ukatili ni nini na aina zote za ukatili. Upasi kumfanyia binadamu mwenzako hivyo. Na binadamu inabidi awe na uhuru, hata kwenye katiba ipo ya Jamhuri ya Muungano. Kila mtu ana uhuru wa kwenda kupiga kura. Hustahili mme umstahili kumfungia mke wako. Uhuru huo upo wapi? Maana hapo unavunja sheria ya kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapo atakuwa amekiuka, amefanya kitendo cha unyanyasaji wa hali ya juu. Hiyo mimi nimeisikia kwako, sijawahi kuisikia, ninaenda kuifuatilia.
Kamanda, pengine kwanza kuhusiana na swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, kama jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya ulinzi na usalama, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwenye swala ambalo ni la utulivu zaidi?
Asante sana, nashukuru sana. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tumejipanga vizuri katika kuweka usalama kila maeneo, usalama katika kila kata, Kila kijiji na vitongoji vyote tupo vizuri, vikosi tumeshajipanga vizuri, tukishirikiana na vyombo vya ulinzi kutoka majeshi mengine na pia kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nahakikishia wananchi tupo vizuri, tumejipanga vizuri. Kwanza napenda kuambia wananchi kuelekea chaguzi hizi za serikali za mitaa ambapo tunatarajia kufanya uchaguzi tarehe 27 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linawataka wananchi wote na viongozi wote wa vyama vya siasa kushiriki katika shughuli hiyo muhimu kwa kufanya kampeni za kistaa na kushiriki kupiga kura yenyewe, yani muwe mkiwa mnafanya hizo kampeni zote mkiwa mkifanya utulivu wa hali ya juu na mfanye utulivu na amani wa hali ya juu. Kwa kufanya hivyo, mkoa wetu wa Katavi utakuwa salama, hautakuwa na vurugu ya aina yoyote. Tena Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linawahakikishia wananchi wa mkoa huu kuwa ulinzi na usalama unaendelea kudumishwa, na hivyo niwatake sasa wananchi, hasa makundi ya vijana hawa lika hii ya 18 hii ambaye lika ya vijana nadhani mnajua waandishi. Hii lika hii inabadilika badilika sana. Sasa niwatake sasa hawa vijana kuto kujiingiza kwenye mikumbo ya kushawishiwa ili wafanye fujo na vurugu katika kuelekea kipindi hiki cha kampeni. Nadhani inaanza karibuni kwenye tarehe 20 hivyo.
Ndio.
Karibuni kampeni inaanza. Sasa vijana ni wasihi kuanzia sasa hivi, acheni kushawishika. Fanyeni hizo kampeni kiustaarabu, msijiingize kwenye makundi ya kufanya vurugu. Tunataka Katavi yetu iwe na utulivu na amani wa hali ya juu.
Ndio. Kamanda anasema tunataka Katavi yetu iwe na utulivu na amani ya hali ya juu. Mimi nataka nikurejeshe hapo kamanda, kwanza mwanzoni. Mpaka sasa hivi kuna viashiria vyovyote ambavyo nyie kama ambao mnahusika na masuala ya ulinzi na usalama mnaviona au mnaona hali ikoje mpaka sasa hivi kwenye usalama?
Mpaka sasa hivi mkoa wa Katavi ni tulivu. Hamna vishawishi vyovyote vya uvunjifu wa amani. Kupo tulivu.
Ni kwa nini umejikita kuwazungumzia vijana na sio watu wengine? Kwamba vijana wao ndio wana nguvu sana kwenye kushawishika haraka kuliko watu wengine.
Ni sahihi, mtu mzima utakuwa na nguvu. Product ni vijana. Vijana tunaamini kwamba wao ndio wanatusaidia watu wazima kama sisi. Wao wanakuwa na nguvu sana, lakini hawakawii kushawishika. Kwa hiyo wakishawishika kidogo tu basi. Kwa hiyo hii lika ya vijana mara nyingi tunatambua vurugu zinaanzisha kwa vijana. Vurugu haziwezi kuanzisha kwa mtu mzima, maana hata nguvu hana. Kwa hiyo vijana mara nyingi wanapenda kuanzisha vurugu. Kwa hiyo ni wasihi vijana wasifanye vurugu, wafanye kampeni za kistaa.
Sawa, vijana, wito umefika kwenu kwenye 0617637977 msikilizaji. Hii ni Machesha FM ndiko tunakopatikana kwenye masafa ya 97.7 na kipindi ni Morning Bell. Tumeamua kuendelea hivyo mpaka pale saa 3:30 kwa sababu tunaye mgeni mahususi kwa ajili ya leo kuzungumzia masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye upande wa usalama. Tumesikia vijana wakisisitizwa, lakini vyama vya siasa vikisisitizwa kuhakikisha kwamba masuala ya kampeni na uchaguzi yanakwenda vizuri. Na pia jeshi la polisi wamesema wao wamejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama na kwenda swafi. Mpaka sasa hivi kamanda anatuambia hakuna tatizo, hali ni tulivu kwenye mkoa wa Katavi. Utulivu huu unatokana na nini?
Utulivu huu wa mkoa wa Katavi unatokana na sisi wenyewe jeshi la polisi kufanya doria, misako, operation mbalimbali tukishirikiana na wananchi ambao hawataki uhalifu pamoja na intelijensia zetu za jeshi la polisi tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kutoka maeneo mbalimbali, hasa hasa wananchi wale ambao waliojitokeza kujiunga na vikundi vya ulinzi shirikishi.
Vikundi vya ulinzi vishirikishi vipo katika vitongoji, hivyo vinatusaidia sana. Huwa tunaungana pamoja, tunafanya nao doria na misako maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Katavi. Bila wananchi hatuwezi kuimarisha ulinzi na usalama. Wananchi ndio kila kitu, na sisi tunawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Katavi. Wamekuwa bega na bega na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu mkoa wetu wa Katavi.
Sawa, mwananchi William.
Naam.
Mwananchi anaambiwa asante.
Naam.
Kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Wakati William tunazungumza asubuhi, tulizungumzia kuhusiana na vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea kutokea.
Ndio. Naam, sehemu mbalimbali.
Na tukazungumzia kuhusiana na ushiriki wa mwananchi kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya ukatili vinatoweka, kwamba mwananchi pia naye ni namba moja kushiriki kwenye vitendo hivi vya ukatili.
Ndio. Naam.
Lakini pia tumesikia Katavi pia wanapongezwa wananchi kwamba na wao wanaonyesha kushiriki kusema ni wapi pana shida, wapi panavuja.
Ndio.
Kamanda pia anasema kwamba wao wamejipanga, lakini utulivu upo. Kwa hiyo wanasiasa, kamanda, kwa asubuhi hiyo nawaambia vipi? Kuna wanasiasa pande nyingine nyingine wanalalamika, wanafanyaje?
Naam.
Kwamba wanahisi sijui ni nini mambo yao wanayosema. Mimi sio mwanasiasa kihivyo, lakini
Lakini pia kuna ile clip ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni juu ya chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba kuelekea kwenye kampeni kwamba wao wana mpango wa kufanya fujo kwenye kampeni hizi. Hili swala afande, ninyi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnalidhibiti endapo kama itakuwa hivyo?
Hapa naona mmezungumzia vitu kama viwili vitatu.
Naam.
Mnaona mmezungumzia kuhusu ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia, sisi tuna dawati letu jeshi la polisi, wilaya zote tuna dawati ambao wanashughulikia vitendo vya ukatili wa kijinsia katika mkoani kwetu Katavi. Tuna wilaya 3 na halmashauri 5. Hizo zote kuna madawati ambayo kazi yao kubwa kushughulikia unyanyasaji na ukatili ambao unaofanyika katika mkoa wetu wa Katavi. Na dawati hilo limejitahidi sana kutoa elimu mbalimbali hasa kwa vijana wa shule za msingi na zile shule za sekondari. Na hapa karibuni tulikuwa na kampeni yetu Tuambie Kabla Hawajaharibikiwa, tulifanya na mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa. Hiyo kampeni inaendelea kila maeneo yote ya mkoani kwetu Katavi. Hasa amelengwa zaidi wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaoenda sekondari na wale wengine ambao vyuoni, vyuo vikuu ambao vipo hapa. Kwa vile wao watoto tunajua kwamba wanatoka uraiani wanaenda shuleni, watakutana na vitendo vya ukatili vingi ambavyo wataweza kufanyiwa. Kwa hiyo tunawataka wale watoto wakienda pale tayari kuwajengea uwezo, wakiona vitendo vya ukatili wajulishe jeshi la polisi haraka sana, au mkubwa wake wa aina yoyote amjulishe kwamba nimefanyiwa ukatili huu. Ukatili upo wa aina nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo wanaendelea kuwapa elimu. Kwa hiyo jeshi la polisi tupo vizuri kwenye kitengo hiko cha dawati la jinsia, na hilo hilo linaenda hadi kwa jamii. Jamii wamepata na wamepata elimu hizo. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi pia na watu wengine kutoka taasisi nyingine, tunashirikiana kwa karibu sana, hasa ustawi wa jamii na taasisi nyingine za binafsi tunashirikiana kuhusiana na hilo swala nzima. Na nipende kuambia wananchi wale wote wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia waache, wasiwasurutishe hao watoto bado wadogo, maana kuna ukatili wa aina nyingi. Hata watoto wengine wadogo wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo na jingine tena mnaona na Mr.
Sawa.
William, Mr.
Naam.
William anamuuliza kamanda kwamba kuna CD ambaye inapita, clips ambaye inazunguka.
Naam, clips mtandaoni.
Ni sahihi, hata mimi mwenyewe nimeiona, lakini tayari tumeshachukua hatua.
Naam.
Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linachunguza kuhusiana na hiyo clips.
Ndio.
Ndio.
Sawa.
Ila nimhakikishie Mr. William tumeshajipanga.
Naam.
Tumejipanga maeneo mbalimbali na kutumia taarifa za kiintelijensia na kutumia kushirikiana na wananchi na polisi kata. Niendelee kuongea na wananchi wa mkoa wa Katavi. Napenda au niwatake Kushiriki katika kwenye mitaa yenu kule tuna polisi jamii. Nadhani kila mwananchi anajua polisi jamii ni nini. Polisi jamii ni sisi jeshi la polisi kwenda kwa wananchi. Na jeshi la polisi sasa hivi tayari tupo kwa wananchi. Ni hapo nyuma niliongezea kwamba polisi kata kuna wale wakaguzi wenye nyota moja wapo kwenye kata, ndio tayari sisi pale tupo kwa wananchi. Ndio hivyo. Sasa wale tunaombeni wananchi, mshirikiane nao wale katika kuzuia uhalifu na kubaini na kutanzua uhalifu katika kila maeneo ambayo mliokuwepo. Manake katika hii falsafa ya polisi jamii ni katika mkoa wetu wa Katavi. Hii ni nchi nzima, hata dunia nzima. Kila mwananchi anapaswa kushiriki katika kuzuia uhalifu. Utashiriki vipi sasa katika kuzuia uhalifu? Inabidi katika kila mwenyekiti wa kitongoji, wa mtaa, wa kijiji na kwenye kata, lazima mwenyekiti ndio kiongozi wa kikundi cha ulinzi shirikishi, wakisaidiana na huyo polisi kata ambayo ipo kule na mtendaji wa eneo ile, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wote wanashirikiana katika kuimarisha kikundi cha ulinzi shirikishi. Maanake hivyo vikundi sasa hivi kila kitongoji vikundi vipo, ila tu kuna vitongoji vingine vinalegalega. Sasa ni watake wananchi kuviimarisha, kumpa ushirikiano polisi kata aliyokuwepo huko, haijalishi mwenye nyota moja na wengine. Kuna kata nyingine hamna inspekta au mkaguzi mwenye nyota moja, tumewaweka askari wengine wenye lenki hizi za kawaida wapo kule. Kwa hiyo niwatake wananchi mshirikiane kwa pamoja, manake mwananchi na polisi tutazuia uhalifu na mkoa wa Katavi utakuwa tuna uhalifu. Bila kufanya hivyo, kwenye kitongoji chako vibaka lazima watakuwepo. Vibaka lazima, uhalifu hauwezi kuisha wote bila wewe kujitoa kushiriki. Usipojitoa, changia pesa kwa wale ambao mliowachagua, na asilimia kubwa wamechaguliwa na wananchi wenyewe, wale ambao wanaofanya kazi ya kuisaidia jeshi la polisi katika ulinzi shirikishi wamechaguliwa wenyewe, wameweka kikao, wamewachagua. Sasa mtu ambaye ashiriki achangie wale wanunue vifaa vya ulinzi kama tochi, filimbi na vitu vingine. Kipindi hiki cha mvua inabidi wanunue majaketi, wanunue magambuti wavae. Kwa hiyo wasipochangia na wasiposhirikisha, uhalifu hautaisha. Hata kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ipo kwamba kila mwananchi lazima ajilinde mwenyewe. Utajilindaje? Ndio hivyo tumeanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ushirikiano nyie na jeshi la polisi liendelee kwenye huko kwenye kitongoji chako. Kwa hiyo isitokee kwamba mwanze kutulalamikia. Jeshi la polisi peke yetu hatuwezi kudhibiti uhalifu na kuzuia uhalifu. Kikubwa ni kuzuia. Nyinyi mkionekana mnafanya doria, wahalifu hawatakuwepo. Lakini mnasubiri tu jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mkoa mzima hatuwezi kufikia peke yetu. Ndio maana hata dunia nzima wanafanya hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi. Ndio maana sisi sasa hivi wananchi na jeshi la polisi ni marafiki sasa hivi, hatuna bifu. Mara nyingi tupo tunatoa elimu makanisani, sehemu mbalimbali, na tunaenda kutoa misaada sasa hivi jeshi la polisi hospitali kwa watoto yatima, wapi wapi, hiyo yote kujiweka ili kusaidia kupata taarifa za uhalifu katika maeneo mbalimbali.
Kuwa karibu na wananchi.
Kuwa jirani na wananchi. Pili, kwamba katika kudhibiti uhalifu katika mkoa wetu wa Katavi kupitia falsafa ya polisi jamii, tuna miradi yetu ya jeshi la polisi. Mr. Williams, hiyo ulishasikia polisi jamii?
Naam.
Au na madam ulishasikia polisi jamii? Kwa hiyo ile ina miradi, tuna miradi yetu mbalimbali. Mradi wa kwanza ni wakaguzi kwenda kwenye maeneo yote, tayari mmewaona huo mradi wetu wa kwanza. Mradi wa pili kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, nadhani mnaviona vipo mitaani vinashirikiana na jeshi la polisi na polisi. Tatu ndio hiyo Ukatili wa kijinsia ambao ndio huo mradi mmojawapo wa polisi jamii, wananchi kuchukia vitendo vya ukatili wa kijinsia upo kwenye mradi wetu wa pili. Pili, kujichukulia sheria mkononi ni mradi mwingine wa polisi jamii. Kwa hiyo hatuwezi kufumbia macho wananchi. Baadhi ya wananchi wanapenda sana kujichukulia sheria mkononi, ambao haitakiwi mtu ajichukulia sheria mkononi. Sana sana vyanzo vikubwa kutokana na imani za kishirikina. Imani za kishirikina zimetawala sana maeneo ya Mlele ambaye Inyonga na kule Mpimbwe Majimoto. Kule imani hizi za kishirikina zinatawala sana, pamoja na wilaya ya Tanganyika. Hizo wilaya mbili zinaleta shida sana, na tunaenda kuongea na wananchi kila wakati kukemea hizo imani za kishirikina. Imani za kishirikina zinaleta migogoro mikubwa mkoani kwetu Katavi. Matokeo vifo vinatokea. Mtu anamtuhumu kwamba mama yake mchawi mshirikina au babake mshirikina. Mtoto anasema kwamba huyu mzazi wangu au baba wangu anamloga mjukuu wangu. Hivi kwa nini asingekuua wewe hadi ukaja kuzaa mjukuu? Hivi unashinda kuelewa? Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa nini asingekuua wewe ungali mdogo? Yaani akuache hadi uzae mjukuu ndo akuue? Hizo ndio zinaleta tabu.
Ndio.
Waache kushiriki mambo ya kishirikina. Zinaleta taharuki sana. Taharuki kubwa. Pili, wivu wa mapenzi zinatawala. Wivu wa kimapenzi zinatawala sana. Hivi kweli wewe huyu mwanamke ulizaliwa naye? Au huyu mwanaume ulizaliwa naye? Mmetoka tumbo moja. Kila mtu na tabia zake. Kila mtu na tabia zake. Wewe unamuona mke wako kwamba mke wangu ana mahusiano na fulani, si umuite? Umkanye? Umpeleke kwa viongozi wako? Au upeleke kwa lika yako ya mtu mzima. Unamwona huyu mwenye busara anakuita, amuite na yule mwingine kwamba kweli hawa wana mahusiano. Saa nyingine mtu hana hata mahusiano naye, lakini mtu tu kwa vile anamsalimia mke wako basi unahisi tu. Au saa nyingine mtu alikuwa anampenda mke wako, tumechunguza hizi kesi zote, tunakuta kwamba kumbe mtu alikuwa anampenda, ameamua kwenda kumzingizia, anamuona yule yupo naye jirani, kumbe hata hajawahi kumtongoza hata siku moja. Mtu anaamua kutafuta mkata mapanga, anakuja kumkata mwenzake au anamua mke wake. Kesi zimetokea kule Tanganyika. Mme anamwambia mke wake fulani unatembea na fulani, anamkatalia. Matokeo yake anamwambia haya, anamnyonga shingo, alafu anatoa taarifa polisi, mimi nimeenda dukani, nimerudi mke wangu amekufa.
Kufumba na kufumbua.
Amekufaje? Amekuja kuangalia kumbe amenyongwa. Amenyongwaje? Baadaye katika kuchunguza anasema ukweli. Ni kweli mimi niliamua kumnyonga, nilihisi kwamba anatembea na fulani. Sasa hizo unamua mtoto wa mwenzako ulimzaa.
Ndio.
Wewe ukimwona kwamba ana migogoro, asimtengane kwanza kwa muda. Unamwona mwenzako kwamba nani, tenganeni kwa muda. Kila mtu akae huko ukae huko, basi mkiamua kuishi pamoja mje, lakini sio kumnyonga mwenzako. Haitakiwi, wananchi wa mkoa wa Katavi. Na vile vile napenda niwaambie wachungaji wote.
Ndio.
Wachungaji wote wa makanisa yote, madhehebu yote mkoani Katavi, watumishi wa dini wote, naombeni katika vipindi mwekee kuhusiana na mambo hayo ya migogoro hiyo ya kishirikina na migogoro mingi, kujichukulia sheria mkononi.
Watumishi wa dini.
Wananchi wamebadilika, lakini sasa hivi kuna utulivu angalau, lakini bado. Kwa hiyo waongelee masuala hayo ya ukatili, watu wapendane, watu wasichukulie sheria mkononi. Watu inakataza, hata kwenye Biblia inakataza, ukienda Kutoka 20 inakataza. Kwa hiyo madhehebu ya dini wakataze kwenye vile, waende kwenye Biblia, kwenye misafu kuonesha jinsi gani kwamba Mungu hapendi kufanya vitendo kama hivyo. Labda huko mikoani kwetu, huko kwenye wilaya hizo za Tanganyika na Mlele, labda wakizungumzia mambo ya Mungu, labda watakuwa na hofu ya Mungu.
Ndio.
Maana wanatuona si polisi tunaenda kila siku, wanaona kwamba hamna. Lakini pamoja na sisi polisi vile vile ni wachungaji. Lakini wachungaji wa nini?
Wachungaji wa nini?
Amani.
Misawile. Wachungaji wa nini? Sisi tunatoa ubiri, wachungaji sisi wa kimwili. Unalielewa Misawile?
Kuna wa kiroho alafu kuna wa kimwili.
Wa kiroho ndo hao wa dini hawa. Wa kiroho na sisi wachungaji wa kimwili. Kwa hiyo yani pande zote mbili tushirikiane pamoja. Na makanisani tunaenda sana. Hata mwenyewe naenda makanisani.
Ndio.
Kutoa elimu kwa wananchi, kwa waumini.
Sawa. Naamini kwamba wito umefika kwa wahusika na wameupokea, wananchi wa Katavi pia wameupokea. Natamani tumalize kwa sababu muda wetu sio rafiki, lakini wacha nisome jumbe hizi mbili. Anasema sisi wananchi wa Kilimahewa ya mkoani maduka 7, wizi umezidi tena umekithiri, amani haipo. Anasema haipo haki Bosoni wakili wa Kilimahewa ya mkoani maduka 7, anipo karibu na kanisa la FPCT. Ameamua kusema na eneo alilopo ili kama watu wanahitaji ushirikiano waende. Lakini anasema tumalize na huyu, anasema usalama kwa kweli maeneo mengine ni mdogo, wakabaji hawakai chocho sasa hivi, wanakaa juu ya miti. Yani uko bize mida ya saa 2 saa 3 wanafanyaje? Wanakaa juu ya miti, unakuwa unatembea wanakuchora hapo, inakuaje? Anasema inakuaje kamanda?
Wapi?
Steven, nadhani ni maeneo ya Kawalioa kule Kilimahewa ya mkoani. Pengine tumalize na wito kwa wananchi kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Naona watu ndio wameanza kuchangamka sasa hivi na muda wetu sio rafiki. Wito kuhusiana na serikali za mitaa, uchaguzi kwa wananchi wa mkoa wa Katavi, tumalize na hilo.
Kwanza hawa huyu aliyosema wa Kilimahewa. Kilimahewa nirudi kule kule. Ni inaonekana maeneo yao hawajaimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Maeneo yote walioimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi, huu wizi mdogo mdogo unakuwa hamna.
Ndio.
Kwa hiyo nimtake mwananchi huyo kushiriki kwenye hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi ili maeneo yao ili yawe salama, lazima kuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Na mimi hilo sijalisikia. Huyu mambo ya kukaa mtu kwenye miti ilikuwa zamani, kipindi kile cha damu chafu. Lakini sasa hivi sijasikia. Na kama limesikia basi tutalifuatilia na tutafanyia kazi maeneo yao. Niendelee tu kusema wito kwa wananchi katika kipindi hiki cha uchaguzi, hasa kampeni. Kampeni inaanza. Niwatake tu kuwa watulivu, wafanye kampeni hizo vizuri, wasifanye vurugu ya aina yoyote. Na siku hiyo, na sasa hivi tumebandika majina, wamebandika kule, watendaji wamebandika majina mapya. Ni watake wasiende pale wakabadilishe. Manake maeneo mengine tumesikia kwamba wameshaenda kuanza kubadilisha, wanabadilisha, mtu anaandika K, yani ni me, mtu anaenda kubadilisha K. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye aliyohusika na kitu hiko aache mara moja. Hatutaki tena kuona vitendo kama hicho, kwenda kwa watendaji au maeneo yale waliobandika majina ya kupigia kula, kwenda kuchola au kufanya kitu chochote, haipendezi. Kama mtu kweli binadamu ni kweli, una akili zako na una hofu ya Mungu, kwa nini uende pale kufanya kitu chochote kwenye eneo la majina waliobandika? Niwatake wananchi, mtu yeyote atakayemuona mwenzake ameenda kufanya kitu chochote katika majina yale yaliyobandikwa, atujulishe jeshi la polisi. Jeshi la polisi tupo macho, tunapokea taarifa yoyote na taarifa yoyote lazima tuishughulikie. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Katavi, tunaombeni ushirikiano kuanzia kipindi hiki majina yamebandikwa katika vitongoji sehemu mbalimbali. Uwe mlinzi wa mwenzako, mlinde mwenzako, manake kila mtu anapaswa kujilinda na kumwangalia mwenzake anayefanya kosa gani. Hata ukimuona mkiwa watu wengi, mnaweza kumkamata. Sheria ipo, ukimwona mtu anafanya kosa lolote, mwananchi usisubiri kama jeshi la polisi ndio lije limkamate. Mnaweza kumkamata juu wenyewe, kama umuogopi unaweza kumkamata. Kuna wananchi wengine wana nguvu, huwa wanawakamata watuhumiwa na wanatupigia jeshi la polisi, tunawafuata na gari, tunawafuata, tunawachukua. Na mtu yeyote atakayemuona afanye hivyo. Katika mkoa huu sisi jeshi la polisi tunaomba ushirikiano. Bila wananchi hatuwezi kumaliza kuzuia uhalifu. Kwa hiyo nyie wananchi muwe macho. Ukimwona mwenzako anafanya kitu chochote, mtujulishe mara moja, ili mkoa wetu wa Katavi uwe salama. Na vile vile Ni watake wazazi wa mkoa huu, kipindi hiki kipindi cha mvua, ni wasi, kuna maeneo mengi yana madimbwi ya maji. Kuna watoto sasa hivi wameshaanza kufa kwa maji, wanadumbukia kwenye yale madimbwi. Kwa hiyo ni watake wananchi, madimbwi yale muyafukie, msiache, myafukie. Watoto wanapenda kucheza. Mtoto huwezi kumzuia sehemu gani anaenda kucheza, sehemu yoyote anaenda kucheza. Mtu nyumba ya nyuma yake ya nyumba anachimba shimo, analiacha, hataki kufukia. Alafu mtoto wake akifa anaanza kusema kwamba hey, babu yangu, bibi yangu amemloga. Sio. Kwa hiyo ni watake wananchi wote wenye mashimo haya ambayo yapo wazi wayafukie. Kama wanaweza kuzuia basi wazuie ili mtoto asiweze kuingia na kufa maji. Ni hivyo.